Mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala anaishi kama Yahaya.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
kwanza nashukuru sana kwa chakula kizuri cha leo, nimeenjoy vibaya mno. Ila mke wangu nahitaji tuongee kitu kimoja kabla sijaelekea kupumzika, maana nahisi nitakuwa nimechoka, nahitaji nipumzike. Kwa ratiba za ofisini kwetu mke wangu, mimi kesho inahitajika nisafiri.
Sawa.
Tena nisafiri niondoke nje ya mkoa kabisa, mbali na Dar es Salaam. Na safari hii au tilipo hii nadhani kidogo hii safari inaweza ikakustua, maana tofauti na zile safari ninazosafiri siku zote, labda nakaga mwezi mmoja, wiki mbili, wiki tatu. Sasa hivi nitatumia takriban miezi 6 au 7 mke wangu.
Miezi 6.
Yes.
Mume wangu. Juzi tu umetoka Morogoro. Hujakaa hata wiki 2 nyumbani jamani. Miezi 6, 7.
Najua hilo mke wangu, na hata mimi mwenyewe kama ingekuwa ni amri yangu au hiari yangu, singekubali kukaa nje ya mkoa, nje ya mke wangu, mbali na mke wangu kwa miezi 6 au 7. Ni muda mrefu sana, ila sina jinsi, kwa sababu ni kazi ambazo za kuajiriwa na kazi ndo maisha yangu, na ukiangalia kampuni ndo inanitegemea mimi, siwezi nikalikataa hilo. Kwa hiyo inabidi nitii tu mke wangu. Kwa hiyo nadhani nitasafiri kwenda Lindi, maana kuna mkoa wa Lindi kule kuna wilaya fulani inaitwa Mtama katika kijiji cha Liganga. Kule ndo twende tukasupply umeme, na mimi inabidi ndo niwe kiongozi wa msafara mke wangu. Kwa nadhani hilo ndo inatakiwa tu uniombee, inatakiwa vivyo na unipe nguvu na unipe moyo katika safari yangu mke wangu.
Sawa. Mume wangu, mimi nakuombea safari njema. Ila kuna vitu ambavyo yani tunashindwa hata kukaa tukavipangilia, tukaweka mambo sawa, yani nakosa muda.
Najua mke wangu ni haki yako, na katika ndoa hivyo vipo, na hata mimi kukaa nje ya muda huu katika sheria zetu za ndoa ni mbaya, lakini sina jinsi, kwa sababu ni kazi. Kama ingekuwa kazi ya kujiajiri nisingekaa muda huo mke wangu, au labda ningekwambia tu tusafiri yote, lakini na jinsi mke wangu, niombee niende salama, nirudi salama. Nina imani kwamba Mungu atatuongoza na kila kitu kitakuwa sawa.
Mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini,
Halo binti, samani
wa mjini, mzee Kipala anaishi
samani, naomba tuzungumze basi kidogo hapa. Mambo kwema kabisa.
Poa. Kwema, nakusikiliza.
Mbona unakuwa mkali hivyo jamani? Usiwe mkali hivyo. Mimi bwana, kwa majina naitwa Mzee Kipala, unknown number.
Anoni namba ndo nini? Au unamaanisha nini?
Ah, swali zuri sana. Unknown number ni namba isiyojulikana, na ukiniangalia vizuri mimi ni mtu ambaye sijulikani, sijulikani ninapotoka, sijulikani ninapokwenda, sijulikani nilipo, ila nipo nilipo ndipo nipo. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Wewe jina langu la nini? Ongea ulichonitia hapa. Nakusikiliza.
Ah, basi sawa, samani kwa usumbufu. Mimi binti yangu nimekuona tu hapa, umepita hapa kidogo, kama moyo kangu kameshtuka. Sasa nikasema kwa nini vizuri vinipite? Nikaona ni bora nikusimamishe niweze kuzungumza na wewe. Kiukweli umeingia katika mtima wangu, yaani nilivyokuona tu pale moyo umeshtuka. Kwa nini nikuache hivi hivi jamani, nisiseme hata kile kilichokuwa moyoni? Kiukweli nakupenda. Ningekuwa mpogolo ningekwambia nakupenda kipogolo, lakini ndo nashindwa jamani, utaona kama nakutukana. Mimi kiukweli nakupenda na umejenga msingi imara katika moyo wangu. E basi nikubalie basi Moyo wangu ulizike na mimi tu enjoy, na ninakuahidi ukikubali ombi langu utaishi kama malikia.
We mzee koma wewe. Tena nikome, unajua kunikoma? Mimi na wewe tunaendana? Au umri wako na wangu tunaendana?
Sasa hapo binti, shida sio umri. Hebu jaribu kuangalia tu, hata Mungu ana umri uliokuwa umekwenda na ni wa zamani kweli, hatujui anaishi wapi, anakaa wapi, lakini tunamheshimu na wapo wanaomuita baba, hakuna anayemuita babu hata kidogo. Hebu basi na mimi ni hivyo hivyo. Tatizo sio umri, tatizo kwamba hebu jaribu kuangalia tu mapenzi yako kwangu na mimi nijaribu kuangalia mapenzi yako kwako. Mbona tutapendana na maisha, na nakuahidi kwa kweli, yani kwamba maisha yako yote yataenda sawa ukinikubalia ombi langu, utaenjoy sana.
Nisikilize wewe mzee. Sitaki mazoea na ukiniona popote, sitaki unisemeshe uanze kuniambia upuuzi wako. Fala nini wewe? Tena nikome.
Umeniita mimi fala? Mimi fala? Hawa watoto wa miaka 2000 mbona hawana adabu hao? Ananiita mimi fala? Mtu nakueleza hisia zangu ndio unitukane kiasi hiki? Sawa, utakubali tu ombi langu na tutafunga tu ndoa na utanizalia tu.
Mchawi wa mjini mzee Kipala, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini mzee Kipala.
Yaani leo mabao leo. Leo ni mabao. Jana mlinizumishia, leo sasa leo. Nacheza leo napatia.
Na ukimaliza au wape na wenzako. So na ukicheza hapo ukipiga makonzi unaanza kulia.
Kwanza alivyokuwa mzumishi. Na kwanza sasa sijakosa. Sasa mnaona eh? Mnaona?
Umekosa.
Mnaona alete maji. Wewe hapa umefuata nini? Nakuuliza umefuata nini?
Na wewe, hebu acha mdomo. Kwani wewe una shida gani akija kucheza hapa?
Wewe nikwambie mdogo wangu, huyu mtoto hivi unachezaga naye? Unimwona huyu mtoto huyu alichonifanyia jana usiku.
Mimi ndo namuona ashanganyie, mnaanza kumwambia tusicheze naye, mara asipata nini? Hata sielewi.
Acha ujinga. Yule mtoto we muone vile vile amesimama. Yule mtoto ni mchawi. Jana usiku amekuja amenikaba ndani, mpaka leo nimeshindwa kwenda shule.
Lakini mimi mbona sio mchawi?
Nani asijua? Dunia nzima inajua. Alafu na kaka unataka kuwa huyo rafiki yako eh? Wewe mtoto ni mchawi, ndio hata sasa wazazi wetu wametukataza tusicheze na yeye. Wewe mtoto ni mchawi. Hebu ondoka hapa. Ondoka. Ondoka hapa na uchawi wako. Ilo, hebu ondoka huko mchawi.
Wanaloza kutu walivyo, anaonewa mpaka huruma. Dada Nasra hajaolewa na mume bado msichana. Mtani kwetu wanamwita mchawi, anaonewa mpaka huruma. Dada Nasra hajaolewa na mume bado msichana. Mtani kwetu wanamwita mchawi. Mchawi huyo mchawi, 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 mchawi wa mjini.
Mchawi wa mjini, mzee Kipara, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipara, mchawi wa mjini, mchawi wa mjini, mzee Kipara. Anaishi kama yaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Ni mtu mzima ana mana, so siku so mchana, mchawi ana wanga wanga. Anaishi kama yaya, leo yupo Tandika, kesho yupo Chanika. Ni mtu mzima ana mana, so siku so mchana, mchawi ana wanga wanga. Na mtani kwetu kaleta mazonge zonge, mazonge zonge, kaleta.
Haya sasa, niambie kiko wapi? Ukanitukana mimi fala. Haya, kiko wapi unachokificha? Kiko wapi ulichokuwa unaninyima? Haya, nimekuona una kifua kizuri tu mtoto wa watu. Una kashepu mashallah. Haya, nini sasa unachoninyima mimi? Ah, kiko wapi ulichokuwa unanitukania mwenzako? Basi kuwa na chembe chembe ya huruma. Angalia basi hata mtu anayekupenda na anayekujali. Hapa kote tusingefikia haya kama tungeelewana toka muda ule. Haya, siki hapo. Iko hapo ulichokuwa unaninyima. Sasa tutaelewana. Mimi ndo unknown namba. Mimi sifichwi na kitu. Hebu geuka nione. Mimi unanifaa wewe. Mimi na wewe tutakutana baadaye. Tutafanya mambo yetu vizuri tu. Na nilikuahidi utakuwa wangu. Mimi ndo mzee Kipara. Utanijua baadaye vizuri. Sijui tunaelewana?
Kakachu Beats.
Eti binti yangu, kuna vitu vipi vimeisha ndani?
Bila. Yaani baba, ni vitu vingi, kuna mchele, kuna unga, kuna sukari, mafuta, yaani kwa ujumla ni vitu vyote hamna.
Lakini jambo la kumshukuru Mungu, leo katika hangaika yangu kuna kisenti nimekipata. Naamini nikitoka huko nitakusanya vitu vyote kuvileta. Nyamaza hapo hapo. Kwa hiyo uulize ndio useme. Eh? Uulize ndio useme. Na usiposema na kufukuza hapa.
Babu, watu wananiita mimi mchawi, kila nikipita wananiita mimi mchawi.
Kwa hiyo watu wasiseme ikiwa mchawi. Eh? Mtaa mzima wote huu. Wote huu. Sisi sote hapa ndani watu si wachawi kwa niaba yako wewe. Leo nakwambia kwa macho yangu umemuua babako, umemuua mama yako. Leo unaambia wananiambia mchawi. Sisi sote tunaambia wachawi hapa. Natamani kuhama hapa kwenye umri. Na nikipata mtu nauza hapa naondoka kwa niaba yako wewe.
Babu, mimi mchawi?
Ndio.
Mimi mchawi?
Na mtani kwetu kaleta masonge songe, masonge songe, kaleta masonge songe, masonge songe, kaleta mauza uza, mauza uza, kaleta mauza uza, mauza uza mtaani, kaleta masonge songe, masonge songe, kaleta masonge songe, masonge songe, kaleta mauza uza, mauza uza, kaleta mauza uza, mauza uza. Watu wengine wanataka uishi kama wanavyoishi wao, oh. Usoni kama watu wanaloza kutu walivyo.